Wadhamini wa mashindano ya mpira wa miguu wameshauriwa kuikumbuka michezo mingine kama volleyball, netball na hata kuogelea, kwani kuegemea upande mmoja kutasababisha kuua vipaji vingine. Hayo yamesemwa Januari 26 na wadau wa michezo hiyo ambao wamebainisha kuwa wadhamini wamekuwa na tabia ya kuangalia michezo yenye mashabiki wengi na kuisahau mingine. Wadhamini wamesema hata kwenye shule hali hiyo ipo, hivyo ni vizuri michezo yote ithaminiwe na kupewa kipaumbele ili mchezaji amue atacheza mchezo gani.
Hatuwezi kusema wanafunzi wote wakacheze mpira wa miguu, haiwezekani. Kuna michezo mingi na walimu wanaojua michezo wapo. Kwa hiyo wakikaa kwenye michezo tofauti tofauti, tunaojengea wanafunzi maeneo yao ya kucheza tofauti tofauti, na hiyo hali inawezekana, na kiwango kile kile cha kipaji kile kile kikapatikana sehemu nyingine yoyote. Yani haina maana kwa mtu mmoja kucheza michezo minne, mitano, sita, saba wakati anakosa sehemu yake specific ya kucheza. No, michezo ni afya na yote ithaminiwe.
Mchezaji wa mchezo wa karate Patrick Katemba amesema hali hiyo inaathiri ukuaji wa michezo mingine huku mpira wa miguu pekee ndio ukiendelea.
Watu wengi wamekuwa wakiangalia michezo ambayo ni maarufu ndio ambayo wanaitumia aidha kutafuta popularity au kuona kwamba wanaweza kupata wachezaji walio wengi. Kwa hiyo unajikuta hata akitokea mtu yeyote anataka kusapoti mchezo, mara nyingi watasapoti ile michezo ambayo wanaijua au wanajua kwamba inahusisha watu wengi. Kwa hiyo kwenye swala la baadhi ya michezo kutofahamika, sasa limewanyima fursa wale wachache ambao wanacheza michezo hiyo kuweza kufurahia michezo yao. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu haifahamiki, na hata wale ambao pengine wanatoa pesa au kuwezesha mazingira ya kuchezwa kwa baadhi ya michezo, unajikuta ile support yao kwa hiyo michezo inakuwa ni ndogo.
Kwa upande wake mchezaji wa volleyball Sijaona Bugufi amesema changamoto anaiona yeye ni kukosekana kwa viwanja vya michezo mingine kuanzia kwenye shule hadi mitaani, hivyo kuwanyima wadhamini nguvu ya kujitokeza kwa wadhamini.
Kwa wilaya kubwa kama hii Handeni na sehemu ya mjini kubwa kama hii, kuwa na kiwanja kimoja ni kitu ambacho sio sahihi. Tunategemea tuwe na viwanja zaidi ya kimoja, viwili, vitatu, ili hata mtu akiona kuna haja ya kuanzisha mashindano ya basketball kuwepo kuna sehemu ya kufanya ya kuchezea. Na najua ni wadau wengi wapo hapa Handeni ambao wanapenda basketball.
Wilaya ya Handeni inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa viwanja vya michezo vya volleyball na netball, kwani katika wilaya nzima kuna kiwanja kimoja tu ambacho nacho ni kibovu. Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.